Baada ya Yanga kutangaza kuachana na Ramovic na kumtambulisha mrisi wake ambaye pia aliwahi kupita Singida Black Stars, Ahmed Ally msemaji wa Simba amefunguka, huku akisindikiza na picha ya kocha wao wa Simba akijinadi kwamba kocha wao yupo nao na bado anaendelea kutamba nao. Ahmed Ally msemaji wa Simba yeye ameandika hivi: kesho nitadadavua kwa kina sababu za mwalimu Rama, akimaanisha Ramovic kuondoka, kisha nitadadavua kitendo cha Singida kugawa kocha kwa dadake. Yote kwa yote sisi tumefurahi wanavyovurugana. Hii ni nukuu ya Ahmed Ally msemaji wa Simba, huku akisema kwamba kesho atafunguka kwa nini Yanga imemtambulisha leo kuwa kocha wa Singida Black Stars kumrithi Ramovic, na inajulikana Singida Black Stars na Yanga ni damu damu, huku ikiwa inasemekana hivyo kwa mashabiki wengi wa Simba. Hii ni mara baada ya Yanga leo hii kutangaza kuachana na kocha wao na kumtangaza mrisi wa Ramovic usiku huu. Ni klabu ya Yanga kufikia makubaliano ya pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha Ramovic na msaidizi wake. Na kocha Ramovic alikuwepo kwenye mkutano na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa Yanga na Ken Gold, lakini hivyo ndivyo Yanga wameamua kwamba kocha huyo hatakuwepo hiyo kesho, Yanga wakiwa wanacheza na Ken Gold. Lakini kwenye mkutano na waandishi wa habari katika yale maandalizi alikuwepo kocha huyo. Je, una mtazamo gani katika hili? Tunasubiria kuona hiyo siri ya Ahmed Ally msemaji wa Simba kudai kwamba yeye atakuja na siri nzito. Kwa nini Yanga wametangaza kuachana na kocha Ramovic na kwa nini wamemtambulisha kocha ambaye pia aliwahi kupita Singida Black Stars?